Dr. Samia anafanya makubwa, wakati mwingine huwa hatueleweki, lakini mimi huwa nina msemo, yule anayesema haoni, mkimweleza kwa maneno, mshikeni mkono aje aone kwenye miradi kama hii. Nilikuwa napiga hesabu za haraka haraka hapa, bilioni za hela zilizoingia ndani ya muda mfupi tu wa miaka 2. Lakini leo ukiangalia Ikungi imeanza 2012, si ndio? Miaka mingapi? Tulikuwa na kitu hiki hapa. Lakini ndani ya miaka hii mitatu ya Dr. Samia, haya majengo Tanzania yameshushwa. Mnyonge mnyongeni haki yake, na haki ya kwanza ya kumpa Mheshimiwa Rais wetu na serikali anayoiongoza ni kutunza majengo, kutunza vifaa tiba, lakini na sisi wenyewe watoa huduma kujitunza, na mwisho kabisa kuwatunza wagonjwa, kwa maana wale walengwa ambao tunawapokea katika kituo hichi. Na mnaona namna gani kwamba wananchi walikuwa wanahitaji. Mimi ni muumini wa namba, kwamba tulikuwa tunapokea wagonjwa 7, 14, lakini tumevuka mpaka 2000 na maana yake ni nini? Hawa watu walikuwa wanasafiri umbali mrefu sana kwenda kutafuta huduma maeneo mengine, lakini leo wanapata huduma hapa hapa sehemu ambayo wao wanaishi, na wengine badala ya kupanda baskeli na pikipiki wanatembea kwa miguu. Kwa mkurugenzi, na niseme kupitia hapa kwa maana ya mkoa mzima, kwa hospitali, zahanati, vituo vya afya, niwape mwezi ili kila mkurugenzi aniletee kitabu ya kila kifaa kilicholetwa katika eneo la kutolea huduma. Nakala itakuwa hapa kwenye kituo husika, nakala moja kwa mkuu wa wilaya, nakala moja ofisi ya mkurugenzi, nakala moja ofisi ya nani? Ya mkuu wa mkoa. Lengo ni nini? Wote tubanane katika kutunza vifaa hivi. Vifaa vinavyotoa huduma ya afya ni ghali sana, lakini na nyinyi wenyewe mlioko kwenye kituo mmenisomea taarifa nzuri kweli kweli. Niwaombe sana, yaani uzalendo wenu namba moja ni kutunza haya majengo na vifaa vilivyokuwepo, ili na sisi vitutunze. Haya majengo haya ni yetu sote, wala hajalengwa mtu mwingine yoyote, ni sisi tuliokuwepo hapa na wengine, maanake hujui siku wala saa. Kingine ambalo hatufanyi vizuri kwenye afya ni tiba ya wazee. Kuna wazee ambao tukishawapitisha kwenye vikao vyetu huko, orodha zake zile zinatakiwa ziwemo kwenye hospitali, vituo vya afya, tuwape kadi, na wakija hapa wakute wana chumba chao. Maana hii ni hospitali, ni kubwa, ina vyumba vingi. Wakute wana dirisha lao, wakute wana mtu ambaye anawasikiliza kwa upendo mkubwa. Wazee wetu wale, mmeweka na lebo kubwa kabisa, na wakikaa hapa tuweke hata mpango bora, akifika angalau anakaribishwa na maziwa na maji ya kunywa na chai. Wamefanya kazi kubwa kuendeleza taifa hili. Kama wamefikia uzeeni sasa tuwalee, na sisi wenyewe tukijijua tunaelekea huko. Kwa hiyo tusiwanyanyapae, tutakaa kama mkoa kuweza kupanga tuhakikishe dawa zote zinapatikana, kwa sababu vituo hivi tunazalisha, tuwe tunatenga fungu fulani kwa ajili ya kushughulika na magonjwa ya wazee, na yanajulikana. Kwa hiyo tuyaangalie, tujue kwa mwaka ni kiasi gani, tutenge na dawa zao. Wakija hapa waseme kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumeshughulikia taifa hili, tumelitendea haki taifa hili, lakini leo taifa hili na lenyewe linatulea. Tukiwalea vizuri hao wazee wetu ni baraka.